Hiyo hii ndio mambo ya msingi ya kuzungumza katika mambo ya udini. Yaani kwamba kuna udini unaotokana na mfumo kwamba ulikuwa umeegemea upande mmoja, sio maana ulitokana na ukoloni, sio maana, okay, na kuvuka ukaachana na mambo yaliyoletwa na ukoloni sio rahisi, sio jambo linalokuja haraka haraka, sio maana. Kwa hiyo itachukua muda, sio maana, okay. Lakini ninachosema kwamba juhudi hizo zilizoanza na Mwalimu Nyerere zilipoachwa baada ya kuingia kwenye soko huria na ubepari na nini, hizi ndizo zinachokonoa huku chini. Sasa inapotokea sasa vile vile una vyama vingi na watu wanatafuta kutafuta ushabiki wa kirahisi rahisi, sio maana, okay? Yani kwa sababu vyama vinakuwa havina mwelekeo wa sera, ina mwelekeo wa kutafuta ushabiki, sio maana. Ndio maana kukumbuka chama tawala kwa mfano kiliweka kwenye mwaka 2005 kiliweka hii kwamba kitaleta mahakama ya kadhi, kikaweka kwenye ilani yao ya uchaguzi, sio bana, okay?
Kwenye nani ya uchaguzi.
Wanasema yani unaona, yani yani hapo mimi ukiniuliza mimi, sio bana, okay, hapo ndio ilipoanzia, sio bana, yani hiyo mchezo wa kutafuta, yani kusudi kura za Waislamu tutazipataje bwana? Ukishaanza kucheza mchezo huo huko mbele ya safari utapata matatizo, sio bana, okay? 2010 watu walianza 2009 wakabadilisha taswira ya hoja ya kanisa Katoliki waliotaka kuanzisha mchakato wa kuhoji juu ya kwamba wanasema hachaguliwe mtu sio kwa chama chake bali kwa uadilifu wake. Lakini chama tawala kikaona hii ni hatari. Unaona bana. Nakumbuka hata na Mheshimiwa Mkapa wakati anafunga kampeni ya chama tawala mwezi Oktoba 2010 akasema hawa wenye magwanda wanajiingiza mambo haya nini nini, akasema chagua chama sio mtu.
Ya uchaguzi.
Sasa unahisi hapa kuna mtu anacheza karata sio nzuri, sio bwana, okay? Kwa sababu ni kutuhumu kanisa Katoliki kitu ambacho sio kweli, kwa sababu kilichokuwa kinahojiwa pale ni kwamba yani, je, tunakokwenda ni kuzuri, sio bwana, okay? Sasa ninachosema ni kwamba yani katika mazingira yale, sio bwana, okay, kutamka tu maneno kwamba yani udini mbaya, udini mbaya haisaidii, sio bwana, okay? Unachohitaji ni kuhakikisha kwamba yani wewe unatengeneza, unapunguza mapungufu au udini unaotokana na mfumo wenyewe, sio bwana, okay? Na unafanya hivyo makusudi, sio bwana, okay? Sio tu katika teuzi, hapana, vile vile katika mfumo wa elimu, mfumo wa afya, unanielewa, mfumo wa kuangalia nani wananchi wanaendaje wote kwa pamoja, sio bwana, okay? Kwa hiyo ninachosema ni kwamba yani kama sisi wa Tanzania tukitafuta njia za rahisi rahisi na kutatua tatizo hili, sio bwana, okay? Kama tutatafuta njia hizi za kutafuta ushabiki, mimi nataka kujipendekeza kwa Waislamu wanipende, afu kesho nataka, ndio haya imetuleteza kwenye mambo ya kuchinja, haya mambo ya kipuzi tu, sio bwana, okay? Kwa sababu mtu yani tunajua kwamba huko nyuma kuchinja ilikuwa ni swala la pale pale watu walipo, sio bwana, yani halina sheria ya serikali wala nini, sio bwana, okay? Wala haina sababu yoyote serikali kujiingiza, sio bwana. Watu waliokuwa mtaa fulani wanaelewana wenyewe kwa wenyewe. Wewe ukija kwangu, kama wewe najua wewe ni rafiki yangu na ni Muislamu, kwa hiyo nahakikisha kwamba ninakutaarifa aliyechinja ni mtu fulani kusudi wewe ule nyama, sio bwana.
Na ilikuwa hivyo kwamba mgeni ukijua leo rafiki yangu Muislamu ananitembelea, automatically utamtafuta tu mtu ambaye Muislamu akuchinjie.
Utafuta pia mtu akuchinjie, yani ni mambo ya kawaida yani, hayana sheria yani. Lakini sasa unapoingiza siasa, unapoanza mashindano ya kujipendekeza, sio bwana, okay. Sasa bana watachinja Waislamu tu. Wewe acha hiyo. Yaani wewe kama serikali hutakiwi kujiingiza huko, sio bwana, okay? Yaani kujiingiza huko unatafuta ushabiki ambao ushabiki hausaidii, sio bwana, kwa sababu haya ni mambo hayahusiki na serikali, sio bwana, okay? Haya ni mambo ya watu katika sehemu mbalimbali wanaelewana wenyewe, sio bwana, okay? Na unachohitaji ni kutengeneza mazingira ya watu wenyewe kutoa maamuzi yao kwenye mambo ya aina hiyo, sio serikali. Sio serikali kujitokeza hivi ionekane. Nasikia kuna wakuu wa wilaya fulani wanatangaza hivi kwamba Waislamu kwa sasa hivi ndio watachinja. Hairuhusiwi wewe kuzungumza vitu kama hivi, sio bwana. Kwa hiyo ninachosema hayo ndio matatizo tulionayo sasa hivi. Tumetoka kwenye kufanya makusudi kuinua Waislamu walio wengi waliokuwa wameachwa nyuma kwa sababu ya mfumo wa kikoloni ambaye ni sera sahihi, sio bwana, okay? Tumeingia kwenye mambo ya kutafuta ushabiki, na matokeo yake kwamba leo unatafuta ushabiki na Wakristo, leo unatafuta ushabiki na Waislamu. Ukiniuliza mimi unaweza kusema kwamba yani wakati mwingine unaona serikali inajishughulisha na jambo Kama njia ya kutafuta ushabiki ambayo ni sio sahihi. Usifanye mambo ya ushabiki kwenye mambo ya dini, sio bwana, okay? Yaani usifanye kitu unaweza kumnyima eti kiongozi mmoja wa dini fulani dhamana eti kuwafurahisha watu wa madhehebu fulani. Hapana, hiyo ni makosa, sio bwana. Kwa hiyo ndio nasema hili swala ni nyeti, na nasikitika kwamba hata na bunge hili limechukulia hii swala kirahisi vile vile, sio bwana, okay? Lakini na matumaini yangu, hoja yangu ni kwamba Watanzania warudi huko tulikotoka na tuende pamoja na tukatae yule ambaye anakuja kwetu kwa ushabiki, anayekuja kwetu kwamba mimi bana, mimi ndio nawapenda sana Wakristo, achana naye huyu, sio bana. Huyu anayekuja kwenu na kusema kwamba mimi nawapenda sana Waislamu, achana naye, sio bana. Okay.
Haya, mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, huyo ni Mwalimu Lwaitama, alikuwa anajaribu kufafanua hoja hiyo ambayo katika kipindi kilichopita kuna msikilizaji wetu ama mtazamaji wetu aliuliza swali akihitaji ufafanuzi. Na sasa basi, mwalimu, nikukaribishe moja kwa moja tuweze kuzungumza masuala haya ya muungano. Tunasherehekea miaka 49 leo, lakini kukiwa kuna lawama kibao, changamoto kibao. Wengine wanataka muungano uvunjwe, wengine wanataka muungano uendelee, lakini vile vile masuala kama hayo yanajitokeza ya udini ambayo vile vile na yenyewe mwisho wa siku tunakuelekea huko mbele yatakuja tu yataathiri huu muungano.
Ni kweli. Nafikiri siku ya leo siku ya Watanzania kujitafakari kwa kina. Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Kenya wiki mbili zilizopita alikuja Dar es Salaam wakati wa ile Kigoda, wiki ya Kigoda ya tamasha ya tafakuri juu ya Nyerere ya usomi Nyerere au wanazuoni, tamasha la wanazuoni kuhusu Nyerere, na akasema kwamba kwa nyie wa Tanzania nawaomba kabisa msivunje huu muungano, kwa sababu katika Afrika nzima ni Tanzania tu ambayo mipaka hiyo achwa na wakoloni inayosema hapa ni Zanzibar na hapa ni Tanganyika, mlivunja mkatengeneza mipaka tofauti iliyotokana na ridhaa yenu nyie.
Kigoda
Unaona bwana, wakoloni Wajerumani walipofika hapa walianzisha kitu kinaitwa German East Africa, Ujerumani ya Afrika Mashariki, ambayo ilikuwa ndani yake kuna Rwanda, Burundi na Tanganyika ya leo, si ndio bwana? Okay. Sasa walipoondoka wale 1919 walipopambana wenyewe kwa wenyewe, wakaja Waingereza sijui wanawakilisha Umoja wa Mataifa, hii ni ukoloni tu bado. Hao wakaamua kwamba hii kipande hiki kilikokuwa sehemu ya German East Africa kinaitwa sasa eti ni Tanganyika. Yaani hiyo neno Tanganyika sijui lilitoka wapi. Sio bwana Tanganyika. Yani Waingereza wakakazania kusema hiki kipande kinaitwa Tanganyika, sio bwana, okay. Lakini ukiangalia wakati wa Ujerumani, yani Kiswahili kilitumika katika utawala. Na Waingereza walipoingia na wenyewe wakaendelea kutumia Kiswahili. Kisa kwa sababu kumbe hawa wafanyabiashara kutoka Zanzibar walikuwa wanatumika sana humu katika uongozi, kwa sababu walikuwa wanazunguka humu mpaka Ujiji huko Kigoma, ukienda huko Tabora, unakuta ushawishi wa wafanyabiashara waliokuwa wanatoka Zanzibar mpaka huku bara ulikuwa ni mkubwa. Unaona, ndio maana hata na kule Bukoba kwa mfano, vazi la heshima la kitamaduni eti ni kanzu na koti.
kanzu na
Sasa ukijiuliza, yani hii ni inaonyesha kwamba ushawishi wa wakazi wa Zanzibar juu ya sehemu hizi ilikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo dhana ya kwamba Zanzibar ni sehemu ya Afrika Mashariki haijaanzishwa na Nyerere, sio bwana, okay. Ipo tu, sio bwana, okay. Yaani imejizalisha yenyewe, sio bwana, okay. Wa Persia ambao ndio baadaye wamekuwa Shirazi, sio bwana, okay, walitoka huko nani Irani ya zamani Persia, wakaja Zanzibar, wakakaa wakaanzisha Shirazi, sio bwana, okay. Wa Afrika wakina Karume na wenzake wengi walitoka sijui Malawi, sijui wapi, sijui bara huko, sio bwana, wakaanzisha African Association. African Association ya Zanzibar ilikuwa ni sawa sawa na African Association ya Dar es Salaam, sio bwana, okay. African Association ilikuwa inaitwa African Association, sio bwana, okay. Yani ya Dar es Salaam, ya nani ya Zanzibar, watu wa Afrika wale wale,